Kuna wakati nikikaa chini nikawaangalia wanawake walioziacha ndoa zao, mambo wanayoyafanya huku nje, nabaki kushangaa. Najiuliza, kulikuwa kuna haja gani ya wao kuziacha ndoa zao? Mbona vitu wanavyovifanya huku nje ni mateso matupu? Kuna wanawake walishaziacha ndoa zao huku nje, wako bize sana, wameng'ang'ania waume za watu. Wanataka kujiprove wao ni wanawake bora, wanaonyesha wao ni wanawake wawajibikaji, wao ni wanawake wenye tabia njema, wao ni wanawake wenye akili sana, yani wanafanya kila kitu. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuja kufanya hivyo vitu kwa waume za watu? Si wangetulia tu kwenye ndoa zao? Vitu ambavyo wanawake wengi wanavifanya huku nje baada ya kuachika ni vya ajabu mno. Mtu anaikimbia ndoa yake eti kwa vile kuna changamoto imejitokeza, matokeo yake anafika huku nje na yeye sasa inabidi aanze kung'ang'ania mme wa mtu, apate mtu. Maisha huku nje ni magumu mno. Naomba nikwambie kitu kimoja, wewe mwanamke ambaye uko kwenye maisha ya ndoa, ambaye ndoa yako inafanya kazi, yani ndoa yako unaona kabisa iko vizuri. Sawa, kuna migogoro, sawa, kuna changamoto unapitia, lakini ni ndoa ya kawaida ambayo mnaweza mkakaa chini, mkasovu, mkatengeneza. Mimi nakushauri, kaa kwenye ndoa yako. Ukija kugundua watu walioziacha ndoa zao vitu wanavyovifanya huku nje, hata wewe utachoka. Wanawake wanatongoza waume za watu sasa hivi huku nje, wamekuwa chipu, yani wanaishi maisha ya ajabu sana. Wanawake wengi sana wanajaribu kuonyesha wao wana tabia njema, wao sijui nini, ili wawashike waume za watu. Sasa hivyo vitu kwa nini hawakutumia kwenye ndoa zao? Huku nje watu wanafanya vitu vya ajabu, watu washajishusha hadhi zao mpaka mwisho. Watu wanajichekesha hata hawajachekeshwa. Watu wanaitika hawajaitwa. Mtu anataka mwanaume, na huyo mwanaume anayemng'ang'ania ni mume wa mtu. Alikimbia ndoa yake, amekuja kuwa mkimbizi kwenye ndoa ya watu. Fikiria. Mimi nawaambia tu ukweli wanawake, ukiwa ndani ya ndoa unaweza ukaona kama kuachana na ndoa ni swala rahisi tu. Ukasema mbona nikienda kule nje sijui nini nitapata mwanaume. Sasa hivi uko ndani ya ndoa, pengine hao wanaume unawaona. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, huku nje hakuna hao wanaume, hawapo. Matokeo yake utafika huku na wewe uanze kujitilisha huruma kwa waume za watu. Kuna baadhi ya watu wanawatongoza wanaume ambao hata walikuwa wanaheshimiana, walikuwa ni family friend kabla ya kuachana. Wameondoka kwenye ndoa zao, sasa hivi maisha yamekuwa magumu huku nje, wanalazimika kuanza kutongoza hadi watu ambao walikuwa ni wa karibu yao, watu waliokuwa wanaheshimiana nao, watu ambao walikuwa hawajawahi kufikiria kama siku moja huyu mwanamke labda atakuja kunitongoza. Watu walikuwa wanaitana shemeji, watu walikuwa wanaitana ba mdogo, watu walikuwa wanaitana mjomba. Mwisho wa siku mtu anaiacha ndoa, anaanza kumtongoza huyu mwanaume. Maisha huku nje sio rahisi. Mimi nawaambia ukweli kabisa. Unapoiacha ndoa yako, usije ukaiacha ndoa yako kwa mihemko. Ukifikiri labda nikija huku nje nitapata wanaume. Huku nje wenzako wengi walioziacha ndoa zao tunawashangaa vitu wanavyovifanya. Yaani jinsi wanavyojilegeza, jinsi wanavyojiachia, jinsi wanavyojipitisha kwa wanaume, yani hadi unashangaa. Kulikuwa kuna haja gani ya mtu kuiacha ndoa yako uje uanze kuishi maisha ya namna hii? Si afadhali ungepambana tu na ndoa yako? Si afadhali tu ungetatua migogoro iliyopo ndani ya ndoa yako? Mwisho wa siku unakuja huku nje unakuja kuwa mwanamke wa hovyo, mwanamke wa kung'ang'ania waume za watu, na wewe unatamani tena kuwa na mwanaume. Mimi nawaambia ukweli, kama migogoro iliyopo kwenye ndoa yako unaweza ukaitatua na ndoa yako ikaendelea, tulia. Huku nje ukitoka huku nje utagundua huku nje maisha ya huku ni ya ajabu. Yaani tunashuhudia wanawake wengi sana wanaishi maisha ya ajabu na walikuwa na ndoa zao tu vizuri, walikuwa wanaheshimika. Kuna wanawake walikuwa wake za watu wanaoheshimika, sasa hivi wanafanya biashara, wanauza chai, maybe wanauza vyakula, sijui wanauza uji, wanauza nini, yani wanashikwashikwa na wanaume ovyo. Mtu anakutania mara akutekenye kiuno, yani ni vitu vya aibu wanavyofanyiwa huko nje. Na wao wanachekelea tu, maisha ni magumu, wanatamani kupata mwanaume. Mtu anataka kujiprove kwa mume wa mtu kwamba mimi ni mwanamke bora. Kwa nini hakutaka kujiprove kwa mume wake? Kwa nini hakutaka kuipambania ndoa yake? Mwisho wa siku anakuja kupambania nafasi kwa mume wa mtu. Sasa mimi najiulizaga, kuna tofauti gani kati ya kupambania nafasi kwa mume wa mtu na kuipambania ndoa yako? Mbona ukikaa chini ukaangalia utaona bora upambanie ndoa yako kuliko upambanie ndoa ya mtu mwingine. Uko unapambania kuwa mwanamke, kujidhihirisha kwamba na wewe ni mwanamke kwa mwanaume ambaye ana mke wake, kwa mwanaume ambaye ana familia yake. Yaani ukiangalia unashindwa, hao watu walikuwa wanawaza nini wanapovunja ndoa zao? Walifikiri huku nje maisha ni rahisi?
Mimi nakwambia zile zama za kusema sijui mwanaume nitampata mwingine sio leo. Zama za sasa hivi ni ngumu mno. Huko nje mwanaume kukuchukua wewe eti aanze kukupangia sijui akulipie kodi, akulelee watoto wako, sijui afanye nini, sio kazi rahisi. Kwa sababu kama hivi unavyoona wanawake wanaolea watoto peke yao sasa hivi walishajiharibia picha yao, watu wamechafuka. Wanaume wengi sana hawawezi kuoa wanawake wenye watoto. Utaishia tu kuwa mtu wa kutumika. Mwanzoni utakapotoka mtaani wengi sana watakupapalikia. Wanaume 20, 30 watakuja kulala na wewe. Mwisho wa siku kila mtu atakuwa anakuahidi nitakuwepo kwenye maisha yako, nitakuwa nakusaidia kulea watoto wako, sijui mimi ni mwanaume sijui nini, yale yote uliyoyapitia nitahakikisha unasahau. Unashangaa amelala na wewe mara 3 mara 4, ameshaingia mitini. Wengine hata mara moja tu harudi kwako tena. Huku nje watu wanaishi maisha ya ajabu. Yaani wanawake ambao mko kwenye ndoa, mimi nawaambia ukweli, kama ndoa zenu zinafanya kazi, tulieni, msidanganyike kabisa. Tulieni, maisha sio rahisi. Na kama unaona ndoa yako imeshindwa kufanya kazi kabisa, yani unaona kabisa siwezi kuendelea kubaki kwenye hii ndoa, na kushauri sana, usivunje ndoa kwa kukurupuka. Bado nitakwambia hivyo hivyo. Ndoa ni kusudi. Likiisha kusudi, tafuta sababu itakayokufanya ukae hapo. Kaa hapo kwa muda. Usikurupuke ukafikiri huku nje nitakuja nipate mwanaume ataniokota mimi na mtoto wangu. No, watu wengi sana sasa hivi wanahaso huku nje. Wanang'ang'ania waume za watu, wanajishusha, wanajionyesha wana hekima, wanajionyesha wana busara. Maisha yashakuwa magumu. Mimi nawaambia ukweli wanawake, mtu akitoa ushauri kama huu unaweza usimuelewe mpaka utakapokuja huku nje ushuhudie maajabu na wewe uone haya sio maisha kwa kweli. Watu wamekuwa, yani wanawake wamekuwa tu wanatia aibu, wanajitongozesha kwa wanaume, wanaume wengine wanawashangaa. Na sasa hivi wanaume wengi sana wanalinda sana waleti zao. Yaani wewe utoke huko uiache ndoa yako uje huku mtaani na mtoto au watoto utegemee akae aanze kukuhudumia. Yaani hicho kitu wanaume wengi sasa hivi wameelimika, hawafanyi huo ujinga. Mtu hataki, yani akae aanze kukupangia wewe akulipiage wewe kodi. Kuna wanaume wengine sasa hivi wana uchungu na pesa zao. Yaani akae aanze kukufikiria wewe akulipie kodi, sijui afanye nini. Hataki mwanamke wa hivyo. Watu sasa hivi hawapendi kabisa wanawake wa kukaa waanzage kuhudumia. Hawataki kabisa. Haya, wewe unatoka kwenye ndoa yako, unategemea ukija huku nani atakaye kuokota? Mwisho wa siku tu utaishia kuwa mtu unauza sijui chai, unauza uji kwa sababu ulitoka kwa kukurupuka. Ukitegemea huku nje labda utakutana na mwanaume wa kukuokota. Unafika huku maisha yanakuwa magumu. Hata mtoto wako tu kumudu inakuwa ngumu. Mwisho wa siku hata kama ndoa yako ni mbaya, ukitoka kwa kukurupuka utarudi kwa huyo mwanaume kumbembeleza kurudisha. Niamini mimi. Yaani hautakaa sana huku nje, ni kwa moto, huku nje kwa moto mno. Naambia ukweli, tunayaona mengi wanawake huko nje wanavyojiachia, wanawake wanavyojirahisisha, wanawake wanavyojichekesha. Yaani mtu yupo kwenye kijiwe, wanaume karibia 10, 20 washatembea naye. Na bado ana ndoto za kupata mwanaume atakayemuokota ampangie. Nani atakaye kuokota wewe akupangie sasa hivi? Hayupo. Nani wa kusema atakuwa anakulipia kodi, sijui anakusomeshea mtoto wako? Utamshika wapi huyo mwanaume sasa hivi wa kumshika hayo masikio afanyage vitu vyote hivyo? Hasa mimi nashindwa kuelewa. Watu mnaacha ndoa zenu ili mje huku nje kwanza kulialia kwa waume za watu. Kwa nini msikae kwenye ndoa zenu? Ni vitu gani mnafanya? Si ni afadhali ukae uipambanie ndoa yako? Kama wewe una heshima sana, kwa nini usiitumie kuipambania ndoa yako huko huko ndani? Unataka kuja kwanza kumprove mwanaume ambaye ana mke wake eti kwamba wewe una heshima sana, wewe unajielewa sana, wewe una nini sana. Na wanaume sasa hivi ni wajanja, anakaa tu anacheka kwa pembeni, anaona huyu naye ananiona mimi fala. Wanaume sasa hivi sio wajinga kama wanaume wale wa kusema ukimwambia sijui baby nini anachanganyikiwa. Sasa hivi wanajua njaa inaweza kufanya kila kitu. Wanaume wameshajua wanawake wengi sana baada ya kuachika wanakuwa na njaa. Kwa hiyo na wao hawawezi kujiingiza kwenye huo mtego. Ndiyo, wewe ukiwa ndani unaweza ukaona kama ni rahisi, ukaona kama mbona wenzangu walishaacha ndoa zao wako huko. Ungejua, ungekaa na kimya. Kuna watu wanaishi maisha ya ajabu, huwezi kuamini. Mtu anafanya biashara hazimkidhi mahitaji, hawezi kuhudumia watoto wake, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo inabidi mwisho wa siku hata yeye aanze kujichekesha. Na afadhali hata wanaume wenyewe wangekuwa wanapatikana. Sasa hivi wanaume hawapatikani. Yaani mwanaume kabisa akae aanze kukulipia wewe kodi, huwezi kumkuta.
Walio wengi wanaishia tu kuwa wanatia huruma huko mitaani, kupata mwanaume wa kwenda kumchafua na kumwacha, kupata mwanaume wa kwenda kumchafua na kumwacha. Sasa kuna haja gani? Wakati mwingine hizi ndoa nazo zina heshima yake, unasitirika mtu. Na kuna wengine mnakurupukaga, unakuta ndoa yako sio kwamba imeshindwa kufanya kazi, mume wako anakuomba sana, nisamee mke wangu, sawa nimefanya mistake, naomba tuendelee, unakataa. Ukiamini kwamba siwezi kukaa kwenye ndoa hivi, siwezi kukaa na mwanaume aliyenisaliti, siwezi kufanya nini, unakuja huku nje unaanza kuning'inia kwa waume za watu. Sasa unakuwa umefanya nini? Nini unakuwa umefanya? Unakuja tu kuwa na wewe msaliti, kuwa mtu unayebembeleza bembeleza waume za watu. Na kwa bahati mbaya unakuta huyo mwanaume wako uliyemkimbia alikuwa ni afadhali. Unakuja kukutana na mume wa mtu, yani yeye kwanza hajuagi kukaa na mwanamke mmoja. Yeye anapenda biashara. Akununue siku moja akupe 10,000, 20,000, mmalizane. Habari za kumpigia tena kesho umwambie baby hataki. Utakuwa mgeni wa nani wewe? Utakuwa unaning'inia kwa mwanaume huyu, kesho kwa mwanaume yule, kesho kutwa kwa mwanaume yule. Mwisho wa siku nini kitatokea kwenye maisha yako? Kabla ya kufanya maamuzi, kaa chini ujitafakari, fikiria kwa makini faida na hasara. Usiwe ni mtu wa kukurupuka tu, unataka kujionyesha wewe unaweza ukatoka kwenye ndoa na maisha yako yakaendelea. Mimi nawaambia tu kweli, hata kwa wewe ambaye ndoa unaona kabisa imeshindwa kufanya kazi kabisa kabisa kabisa, jipange. Usije ukavunja ndoa yako kwa kukurupuka ukifikiria huku mtaani huku ni rahisi. Hakikisha unajitengeneza, unajua kabisa mimi hata kama nitaenda huko nje nitaweza kuyamudu maisha mimi mwenyewe, kumlea mtoto wangu. Ukija huku nje kichwa kichwa, huo mwili wako utachakaa sana. Viungo vya mwili wako vitateseka sana. Na mwisho wa siku watu wote watapeperuka, wanaume wote watakaotembea na wewe pale mwanzoni mwanzoni wanakukurupukia, wakishaisha ndio utaanza kuona hasa ugumu wa maisha. Tunafahamu unapoiacha ndoa ukiwa katika miezi 6 ya mwanzo, ukiwa katika mwaka labda una mwaka huku mitaani, bado unaweza kuwa unawikawika kidogo, lakini ukishamaliza mwaka tu au miezi 6, kulingana na kiwango cha wewe unavyoruhusu wanaume kukukaribia wewe, mwisho wanakata kabisa. Sasa hapo sasa inabidi uanze kupambana wewe mwenyewe kuendesha maisha yako. Hapo ndio watu tunapoanza kushuhudia wakiwa na njaa kali, kujibebisha kwa waume za watu, kujipendekeza, kujichekesha chekesha. Sasa mwisho wa siku unaona hivi ni nini? Ni nini? Kwa nini watu wanafanya vitu kama hivi? Kuna wengine mnawafahamu kabisa kwamba huyu alikuwa na ndoa yake tu, sawa, hatukatai, pengine hatuyajui ya ndani, lakini ndoa yake ilikuwa nzuri, alikuwa anahudumiwa, kila kitu alikuwa anapewa na mume wake. Mimi nakwambia tu kweli, mara nyingi nimekuwa nikiwaambia pimeni mema na mabaya mnayo yapata kwenye hizo ndoa kabla ya kuvunja. Sisi wanawake ni watu wa mihemko mno, mihemko yetu huwa inatupoteza. Inapofikia kipindi wewe unapitia changamoto kwenye ndoa yako, kwa sababu sisi kisaikolojia tuna tabia mbovu mno. Unakuta mtu kipindi hicho unawazaga tu mabaya, hili ni mwanaume hivi na hivi, unasahau mema yake, ukitarajia kwamba huyo mwanaume ni mbaya kuliko wanaume wote duniani, kwamba unaona hata unapomwacha haufanyi vibaya, kwa sababu tu umesahau kufikiria mema, kwamba huyu mwanaume alikuwa ananisaidia nini kwenye maisha yangu. Je, alikuwa ni baba bora kwa watoto wangu? Alikuwa ananihudumia? Kuna kitu nilikuwa ninakosa? Unakuta hakuna kitu ulikuwa unakosa, kila kitu ulikuwa unapewa na mume wako, mahitaji yote ulikuwa unatimiziwa. Siku imetokea changamoto, wewe umekaa unafikiria tu hili ni mwanaume sijui nini na nini, kwa kukurupuka kwako unavunja ndoa. Ukijiangalia kwenye kioo unajiambia mimi ni mwanamke mzuri, mimi sijui nini. Uje huku nje uone kama uzuri unafanya kazi. Nakwambia ukweli. Yaani huku nje hakuna wanawake wanaopewa heshima. Hata ungekuwa mzuri, ungekuwa na shape ufike wapi? Sasa hivi wanaume wanawake wengi ambao wanakaa huku nje huku wanawahesabia tu kama wanawake wa ovyo. Hakuna mtu anaweza kaanza kuwekeza malengo. Mtu ana familia yake akaanza kukufikiria wewe kweli. Watu sasa hivi huku nje wanakuwa na wanaume watatu, wanne, watano, na bado katika hao wanaume watano hakuna anayeweza hata kumlipia kodi. Ndio ujue maisha sasa hivi ni magumu. Yaani wote wanataka tu kuwa wanamchezea tu mwili wake, wampe 10,000, 20,000. 10,000, 20,000. Na wengine wanaenda wanatokomea kwa muda mrefu. Yaani watu wanajiweka kwenye maisha magumu mno. Na wengine wakishajua kwamba unapenda kupata ndoa ndio wanakujaga kwa gia hizo hizo. Mimi nitakuoa, nitakuchukua wewe na watoto wako, sijui nini na nini, bla bla nyingi. Siku anaingia mitini hata wewe uamini. Na mimi naomba niwakumbushe kitu, wanaume za watu, watu ambao mmeoa. Hawa wanawake wanaotoka wamevunja ndoa zao huko, hawana chochote cha kuwapatia nyinyi. Mara nyingi sana kinachowafanya waanze kutafuta wanaume na kutaka kuonyesha wao ni wanawake bora ni njaa.
Njaa inaweza kufanya kila kitu, huwezi kuamini. Unyenyekevu, utiifu, heshima, sijui kujali, kukuthamini, kujionyesha yeye anajua kukubembeleza, vyote hivyo anafanya kwa sababu ya njaa. Kwa sababu wewe kama mwanaume mwenye akili timamu lazima ujiulize, huyu mtu kama alikuwa hivi ni kwa nini ndoa yake ilimshinda? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanaume, unajua hakuna mwanaume ambaye anawezaga kumwacha mwanamke mzuri kirahisi. Sasa unamwona mwanamke ni full package, lazima ujiulize kama yeye ni full package, kwa nini hakukaa kwenye ndoa yake? Mnakaa na wanawake ambao wanatumia fursa kwenu. Mtu anakuja kwako kwa sababu ana njaa. Mwisho wa siku anasema mimi mwanaume hata silipendi mimi. Uko tu pale anakutumia kwa sababu ya njaa alizonazo, anajikaza tu kuwa na wewe. Na wewe kama utakuwa mjinga kwenye nyakati za leo, utatumika sana. Huyo mwanamke atakuwa anafanya kazi ya kukutumia wewe, umvushe kwenda sehemu fulani. Baada ya hapo tena anakuacha, anaanza kutafuta wanaume zake anaowataka. Na wenyewe hao wanawake za watu waliovunja ndoa zao hawajatulia. Wanataka tu kununua misaada kwa wanaume. Anakuja na tabia zake, tabia yake ndio mtaji wake. Kukuchanganya uchanganyikiwe, mwisho wa siku sijui ukajidanganya ukavuruga familia yako. Ufikirie labda huyu atafiti kwenye nafasi ya mke. Hakuna kitu kama hicho. Walio wengi ni njaa ndio zinawaendesha. Baada ya kuvunja ndoa zao, njaa inakuwa kali. Kwa hiyo mtu maisha yanakuwa magumu. Inabidi sasa apambane sasa. Anafanyeje? Njaa imekuwa kali. Inabidi apambane kupata chochote kitu kutoka kwa mwanaume. Mtu anaachika anakuja kuanza kuuza uji. Jiulize, atakidhi maisha yake vipi? Mahitaji yake atayakidhi vipi? Mtu ana watoto wawili watatu. Hata kama ni mmoja tu, huwezi ukamkidhi kwa kuuza uji. Kuna mahitaji mengi sana, ulipe kodi, ununue mahitaji ya watoto. Pengine watoto wanasoma na kusoma. Hela zenyewe kwa baba mtu zenyewe labda ndio hizo, uanze kuomba akupe zenye akipata. Na mwingine ukishaondoka tu kwake ndio usahau. Kama alikuwa anakuhudumia vizuri, huku nje ukija shauri yako. Na kama ndo alipotezaga na muda akakubembeleza sana, mke wangu baki, ukakataa, mwingine anakuambia ukishaondoka kwangu ujijue huko huko. Sasa hivi wengi hawataki kutumika. Kwa sababu wanawake walio wengi baada ya kuondoka na watoto wanawanyanyasa wanaume, wanageuza watoto wale kama silaha. Kwa hiyo baadhi ya wanaume hawataki hayo mambo. Mtu akishaona tu amekubembeleza ubaki nyumbani umekataa, ukishatoka anakuambia mimi usinihesabie kwenye malezi ya watoto. Unampeleka ustawi wa jamii, yani huko ndo unaweza kaambulia kupewa 20,000 kwa mwezi, 40,000 kwa mwezi, kwa sababu kule wanakadiria kulingana na kipato cha mwanaume. Mwanaume akija hata ustawi wa jamii akakwambia mimi sina kazi yoyote, utafanya nini? Utafanya nini? Au akakwambia mimi kazi yangu nilionayo kwa siku naingiza 10,000, unafikiri watamkadiria shilingi ngapi ya kukupa wewe? Kwa sababu lazima ujue mkienda kisheria, malezi ya watoto sio baba tu atakayewajibika. Na wewe wanasemaga mtoe kila mtu asilimia kadhaa. Kama ni 50 kwa 50, 50 kwa 50. Baadhi sheria huwa inapita hivi. Kama mwanaume anatakiwa akupe 50,000, maana yake wewe utatoa 25, mwanaume atakupa 25. Haya, utakidhi vipi maisha ya watoto wako? Mahitaji ya watoto wako utayakidhi vipi? Mimi nawaambia ukweli wanawake, msiwe mnaziacha ndoa zenu kwa kukurupuka. Huko nje hakuna kitu cha maana huko. Hakuna kitu cha maana. Tunaona wengi sana. Yaani wanawake wenye akili wakiangalia tu huko nje wanaona hapana jamani, kwenye ndoa zetu ndo tukae. Nakwambia ukweli. Sasa hivi kwenye ndoa yako sio unakaa kwa sababu una shida. Unakaa kwa sababu unajua hata nikienda huko nje hakuna cha maana. Afadhali tu nikae nikiwa napambania ndoa yangu, kama migogoro inatatulika tutatue, maisha yaendelee. Kwa sababu sasa hivi maisha huko nje yanazidi tu kuwa magumu. Utoke na watoto wako kaanze tu kuwapitisha maisha magumu kwa sababu ya hasira zako. Mwisho wa siku inakuweje? Wakati mwingine weka chini, fikiria hatima ya watoto wako. Wewe mwisho wa siku unawaza kuutumia mwili wako, lakini huo mwili wako hata wa kuutumia wenyewe sasa hivi huko nje hawapo. Wewe ukusanye 20,000, 10,000 unazopewa na hao wanaume, ulipe kodi, unaona ni maisha madogo hayo. Ndio maana walio wengi sana wanaanza kuishia kwenda hata kuuza mabaa, kujiuza hata miili yao. Wengine wanarudi tu kubembeleza wanaume warudi, wanaona hili jua limekuwa kali mno. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli, ukiwa ndani ya ndoa unaweza ukaichezea ndoa yako sana, ukaona we, mimi huyu mwanaume hata tukiachana sijui nini na nini, lakini huko nje hakuna hivyo vitu. Hakunaga hivyo vitu, utajidanganya tu, ujichanganye. Ukiingia huko mitaani ukagundua maisha yaliyopo, hata wewe utachanganyikiwa na utaona nilifanya ujinga, afadhali ningekaa nitulie. Mimi nakwambia kusudi likiisha, tafuta sababu. Wakati mwingine kipindi umetafuta sababu ya kukubakiza kwenye hiyo ndoa, mambo yanaweza kubadilika. Mambo yanaweza kurejea vizuri. Acheni kukurupuka kuvunja vunja ndoa zenu ovyo, mkiona kama waliovunja labda wanafaidi. Hawafaidi chochote.
Mtadanganyika tu, mnayaona maisha ambayo yako kwenye kamera, maisha ambayo wanapiga picha, wanajirekodi, wanafuraha, wanajirekodi, wanacheka, usiku wa mwinao, wanalala peke yao, wanalala wanalia, wanateseka. Na wao wakikaa wakifikiria, anasema natamani mwanaume wa kunioa. Na wanaume ndo wakagundua kwamba huyu anapenda kuolewa. Kila anayekuja, mimi nitakuchukua wewe na watoto wako, nitakulea mimi. Mwisho wa siku anaachwa. Mwisho wa siku anaachwa. Mimi nawaambia ukweli, kuweni makini na vitu mnavyovifanya. Tukiangalia huko nje wanawake waliovunja ndoa zao, vitu wanavyovifanya, tunachoka. Kwa nini hawakukaa kwenye ndoa zao? Sasa hivi wanapitia shida kulambalamba miguu ya waume za watu, wanajishikilia. Yaani ni shida. Kujichekesha chekesha. Heshima yako inashuka, unakuwa ni mwanamke ambaye huna thamani kwa sababu tayari kwa muonekano wewe kuwa mtu wa kujichekesha chekesha kwa wanaume, wanakuona wewe ni muuni. Kwa hiyo hata mume wako anapokuambia mke wangu najua nimekosea, tulia, mimi naomba nijirekebishe. Huko nje hata ukienda huwezi kupata kitu. Sio kwamba wakati mwingine anakufanyia manipulation. Wakati mwingine anakwambia ukweli. Hata yeye ni mwanaume anaenda kazini huko anaona wanawake wengi namna wanavyoishi. Kushauriana watu kwamba ondoka kwenye ndoa ni rahisi, lakini mtu anaweza kakushauri, hajui maisha utakayoenda kuishi huko nje. Hajui. Wakati mwingine hata wewe utakaa ukajuta kwamba yule mtu asingenishaurigi mimi hivyo, afadhali ningebaki. Kwa sababu utagundua huko nje hakuna cha maana. Wewe ukianza kumng'ang'ania mume wa mtu na kukaa uing'ang'anie ndoa yako, si angekuwa ni yale yale. Tena ni afadhali unapong'ang'ania mahali ambapo unajua ni mume wako na mna watoto, kuliko kwenda kumng'ang'ania mtu ambaye ana familia yake. Mimi nawaambia tu ukweli. Mambo wanayofanya wanawake walioziacha ndoa zao huku nje, watu tunaowaona tunashangaa. Kwa nini hao watu wasingekaa kwenye ndoa zao? Tukikwambia tunashangaa, tunashangaa. Wanawake wengi sana utasikia wanasema, jamani, sasa hivi watu wamekuwa waovyo. Mtu anauza chai, mtu anauza chakula, lakini vitu anavyovifanya haviendani na biashara. Mtu anakwambia mimi nakomaa na biashara yangu, lakini ukaenda uone hao wateja namna wanamfanya, hata wewe kama una heshima zako unaweza ukaona hapana. Yaani mtu anakushika kiuno, mtu sio anakushika bega, mtu sio anakushika ziwa. Yaani heshima hakuna. Naye anacheka cheka tu, sasa anafanyeje? Ndio maisha yalipoishia. Mimi nakwambia mwanamke, kama unataka kuendelea kuheshimika, uishi maisha ambayo hayana shida, ambayo hayana kashikashi, tulia kwenye ndoa yako. Kama ndoa yako inaweza kuendelea, kama ndoa yako inaweza kufanya kazi, kama ndoa yako ina nafasi ya kurekebishika, tulia. Acha kiherehere, usije ukajidanganya. Huku nje utakuja kupata shida sana. Huko nje utatamani urudi kwenye ndoa yako. Ndio maana unaona walio wengi sana wanaanza kubembeleza waume zao, nirudishe, nirudishe. Na wengine sio kwamba waume zao walikuwa wema sana, waume zao walikuwa very toxic, lakini kwa vile walitoka tu kwa kukurupuka, mwisho wa siku mtu anakuja kugundua maisha huko nje ni magumu. Na mwingine yeye sio kwamba ndoa yake ilikuwa ni ngumu kurekebishika, ilikuwa iko vizuri kabisa. Mwanaume, haya mke wangu nimekosea hapa, nitajirekebisha, mimi sitaki, tuachane. Wanaume wanahangaika, wanawapeleka kwenye vikao vya familia na nini, unakula msimamo kabisa, umekauka kabisa, mkavu. Unaona kama ni rahisi kwenda kukaa huko nje ukiwa mwenyewe. Baada ya hapo unaanza kurudi, mume wangu nisamee. Na wengine mnaanza kurudi kwa hao wanaume tayari wameshaoa. Mnaanza kurudi yale yale. Yaani kuna mtu aliwahi kuniambia niko ila nyinyi wanaume na nyinyi sasa, mimi anashindwa hata kuelewa. Mwanamke aliondoka, ameenda kukaa miaka mingi tu, mwanaume amejiolea, anaendelea na maisha yake, mwanamke eti amerudi, amekuwa mchepuko. Fikirie, uliolewa mara ya kwanza ulikuwepo kwenye hiyo ndoa, mara ya pili unarudi kama mchepuko. Ni vitu vya aibu, vitu vya ajabu. Kipindi hicho ambacho wewe uliamwaga kuvunja ndoa, bora ungekaa kuliko leo hii kurudi ukiwa kama mchepuko kwa mume wako mwenyewe. Ni vitu vya ajabu. Na hao wanaume hata wanaopokeaga wanawake wa namna hii, mimi nashindwa kuelewa. Mtu alishaondoka kwenye maisha yako, ulishambembeleza, alikataa, anarudije kama mchepuko kwako? Si aendage tu huko, aende akapambane. Si aliona maisha ni rahisi, akae huko huko, kwani ameshindwa nini huko alikotoka? Mtu umeachana naye miaka mitatu minne, hujui huko nje aliishi maisha ya namna gani. Leo hii anarudi kama mchepuko kwako, nasema alikuwaga mke wangu. Sasa kwa vile tuna watoto, wewe mwenzako alikuwa na mapito ya ajabu ambayo ungeyajua usingemrudisha hata, usingemruhusu hata kukaribia kwenye maisha yako. Mimi narudia tena kuambia wanawake, kama ndoa yako iko vizuri, tulia. Mambo wanayofanya wanawake walioziacha ndoa zao huku nje, tunashangaa na sisi hatuelewi. Mambo ni magumu na watu wanafanya vitu vya aibu. Watu wanajing'ang'aniza kwa waume za watu. Kwa hiyo kabla hujakurupuka kuvunja hiyo ndoa yako hiyo ambayo inaweza kurekebishika, inaweza kutengenezeka, mnaweza kutatua migogoro, fikiria mara mbili mbili. Acha kukurupuka, acha kutumia mihemko, acha kuiga watu. Kila mtu ana maisha yake.
Pengine we maisha wanayoishi wenzako huku nje huwezi ukayaweza hata kidogo. Kwa hiyo fikiria mara mbili mbili kabla hujaja kulia. Huko nje maisha ni magumu, mimi siwadanganyi. Kwa hiyo kabla ya kuvunja ndoa yako, fikiria mara mbili mbili. Nakwambia ukweli kabisa.